Nazo shughuli za kibiashara zimepungua katika masoko mbalimbali kwenye kaunti ya Migori. Wakazi wameanza kuhangaika kwa kukosa bidhaa muhimu huku zinazopatikana zikiuzwa kwa bei ghali, kama anavyotueleza mwanahabari wetu James Latano.
Shukran, niko katika soko ya Migori ambapo kwa kawaida hii soko ni inabeba takriban wafanyabiashara 1,000, lakini kwa leo upweke umezidi katika eneo hili kufuatia wengi wao wakisalia nyumbani wakihofia ugonjwa wa korona. Ingawaje ugonjwa wa korona bado haijapatikana na kuthibitishwa katika kaunti ya Migori, wenyeji katika sehemu hii wako na hofu na wanasema waache biashara yao na wakae nyumbani ili maisha yao iwe na usalama. Na huku wafanyabiashara katika eneo hili wamesusia kuendeleza biashara yao, wadadisi kwa sasa wanaamini kwamba hii itaathiri uchumi wa kaunti ya Migori. Kwa siku ya pili mfululizo, serikali ya kaunti ya Migori ikishirikiana na serikali kuu wameweka mikakati thabiti ya kuhimiza wafanyabiashara kujua mengi kuhusiana na virusi vya korona. Hivyo basi hata waandishi wa habari wanaozuru eneo hili wamehakikisha kuosha mkono kama mojawapo wa njia ya kudhibiti ugonjwa wa korona, huku wakionekana kufuatia agizo ambayo yametolewa na wataalamu wa afya. Maafisa katika soko hili wanasisitiza usafi katika chakula, haswa samaki ambayo yanaandaliwa katika sehemu hii. Huku usafi katika soko hili imeimarishwa baada ya serikali ya kaunti ya Migori kusambaza maji ili kuzingatia hali ya usalama kwa wafanyabiashara katika eneo hili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Migori, Latano James ndo langu jina.